Have attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Yao, Mseto East Africa mazee, kama K tunasema ni Mseto 4. Right.
11411.
Tunakupa zile habari ambazo zimetamba, habari ambazo zimejiri. Na leo baadhi kuna story moja ambayo yani this week ilitrend sana kuhusiana na ule dem.
Sana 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 sana. Ule dem mwenye figa anaitwa Nicah the Queen.
Na anaitwa nani? Baadhi ngoja nikuulize kitu kimoja, Weezdom. Huyu dem kuna kipindi fulani ilisemekana kwamba mlikuwa na affair. Leo for the first time najua imekubombard, lakini ningependa uweke wazi hii story ni vipi?
Mzazi unachambua mchambuzi.
Na mchambua mchambuzi. Nicah the Queen ashawahi kuwa mpenzi wako?
Ashaikuwa mtu wangu wa karibu sana sana,
Alikuwa mtu wa karibu. Picha ambazo zilivuja, ulivujisha, alivujisha ama kitu gani kilitokea?
mpaka wa leo mi na yeye hatujui zilitoka wapi.
Aha.
Yeah, but tuliifunga
Kwa hivyo hiyo ni chapter ambayo mliifunga ama ni chapter ambayo ipo mpaka leo hii kwamba anahusika katika mahusiano yako ama ni mtu ambaye yuko nje?
tuliifunga. Saizi ni dadangu, mi ni kakake.
Aha. Aha. So this week ametrend sana.
Mzazi.
Ametrend sana baada ya clip ambayo alionekana akijaribu kuhamasisha.
Yeah.
Unajua ni vizuri sana kuweza kuhamasisha watu kwenda kwa ibada, either msikitini ama kwenda kwenye ibada kanisani. So kuna clip ambayo ilionekana kwenye mitandao.
True.
It's okay. Good morning. I'm here to welcome you to our church, Christ Embassy Nairobi 1. It's located along Shimo La Tewa Road. Just type it on your Google map. Put it Christ Embassy Nairobi 1, and it will bring you straight to our church. I love you all. Mwah. Thank you.
Ehe.
Yes.
Sasa hii video ndio ileta utata. Ukiingia kwenye mitandao watu waliponda sana.
Noma, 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 noma sana. What?
Kuna watu walitoa comments nyingi sana za ajabu. Kuna baadhi ya watu sijui kama ukiingia kwenye mtandao wa Instagram kuna watu wengi ambao waliweza ukiangalia pia kuna watu maarufu mbalimbali ambao walijitokeza pale wakisema kwamba Nicah the Queen kama ambao alikuwa anatumia mwili wake kutangaza watu waende kanisani, lakini sijui kama yeye mwenyewe anaamini kwamba hiyo ndio ilikuwa dhamira yake.
Watu wengi sana. Yeah. Yeah.
Unajua, sio tutakuwa tunasema naye kuweza kujua ukweli. Najua kwamba kuna maswali mengi sana, lakini comments ambazo zilikuja baada ya hii clip kutoka ndio comments ambazo zilipelekea yeye kuweza kutrend katika wiki hii hapa. So wengi walikuwa wanasema oh, sijui ametumia mwili wake, wengine wakasema this is wrong. Pia watu maarufu waliweza comment, kuna wengine walipongeza wakasema amefanya jambo la maana. So sijui una swali gani kwake?
Ah, yani kuna watu wengine prominent, mtu kama Kamene Goro.
Alisemaje? Kamene alisemaje?
Kamene Goro anasema this is so wrong on so many levels. Na watu hapo chini wanakuwa wengine wanabisha, wengine wanamsupport, lakini unajua hiyo ni kauli yake.
Aha.
Hiyo ni kauli yake, na mimi kama mimi kuangalia hiyo video, kusema ukweli, mimi kama mwanaume inapendeza.
Aha. Aha.
Ehe.
Kama mwanamume.
Kwa sababu ni maumbile yake.
Aha.
Unaelewa?
Yeah.
Ni maumbile yake na yeye ametembea anaenda kuingia kwa gari.
Aha. Aha.
Sijui anafaa basi atembeange hivi ili asitingike.
Nafikiri itakuwa jambo la maana kuweza kujua Nicah the Queen yeye mwenyewe ana lipi la kusema kuhusiana na hili swala.
Acha tumtafute.
Sijui unaweza labda ukampigia simu.
Acha tumtafute Nicah.
Namba yake ipo karibu sana na contact zako, maana unajua yeye ni mtu wako wa karibu sana.
Mzazi una
Alright, so unajua Nicah watu wamemwanika sana wiki hii. Kwa hivyo so inakuwa vizuri kama tunaweza kupata maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimetrend wiki hii.
Nicah, watu wamemwanika. Yeah.
Na naamini kwamba una swali kwake. Unamuulizaje Nicah?
Yeah, Nicah, mi swali yangu kwako ni after hii video imetrend sana, wengi walikuwa wana feel ni kama wewe unatumia urembo wako na mwili wako ili kuvutia wasee kwa church yenyu.
Kanisani. Aha.
Je, kauli yako ni gani kuhusu hii? And if so, unaijustify aje? Yeah, you tell us.
Ile video nilifanya kuwakaribisha watu kanisani. Kwanza ningependa kuanza na kusema kanisa at any point haikuniambia nifanye video ya kuwakaribisha watu kanisani. Ile mwito ni mimi mwenyewe niliuchukulia, manake mi ni mtu wa injili na ni jukumu langu ku win souls kwa nyumba ya Mungu, unaona. Na sasa ndio maana nikafanya ile video. Na ukiniona muonekano wangu sio muonekano mbaya. Ukinitazama kwa mbele, I'm very decent. Unanielewa? Shida ilitokea ama utatanishi ulitokea pale nilipotembea. Na ile video sikufanya makusudi, kutembea kwangu hakukuwa makusudi. Nimekuwa kawaida yangu mimi nafanya video, nakaribisha watu kanisani, then natembea naingia kwenye gari alafu naondoka, unaona. Huwa most of the time na capture. Na hii round pia haikuwa tofauti, ilikuwa tu ni ile mazoea niliyokuwa nao kukaribisha watu kanisani.
Then nikatembea hiyo backshot, lakini sasa hii video watu wameread sana into it, unaona, na bado haibadilishi message niliyokuwa nai put across kwenye video, unanielewa? So bado nawakaribisha kanisani, na la situmii urembo wangu kuwakaribisha watu kanisani ama kutumia figa yangu kuwakaribisha watu kanisani, hapana. Na furthermore, hiyo ni urembo Mungu amenijalia, lakini kama kuna watu watakuja pia juu ya urembo wangu, mi ni nani nipinge? Nashukuru.
Okay, no, umesikia eh? Hata kama
Amesema hata kama ni urembo wake, ye ni nani apinge?
ni urembo wake umemfanya watu waende kanisani, yeye ni nani apinge?
Ye ni nani apinge?
Anyway, after this kuna watu wengi sana walikutroll kwenye mitandao, watu wengi walikutroll sana. Hizi trolls unajua zinaweza kuwa na impact kwa mtu yoyote. Wakati ambapo watu wanakutroll kwenye mitandao sio kitu kizuri. What's your reaction to the trolls ambazo watu walikuwa nazo kupitia kwenye mitandao ya kijamii?
Mwanzoni nilipokuwa naingia kwenye public domain, zile comments zilikuwa zinani affect sana, unaona? Manake nilikuwa nazingatia sana nijue Wakenya wananikubali ama hawanikubali ama ni nini wanataka nifanye hivi, nifanye hivi, unaelewa? Lakini with the time nikakuja kugundua kwamba ukiwa kwenye public domain tarajia watu wa aina mbili. Kuna watu wa kukusupport na wanakutia moyo, na kuna wale wanakusupport na kwa kukukosoa, unaelewa? Na with time nikalearn ku appreciate wote, unaelewa? So kwa sasa mi huona kama ni learning experience, learning experience, pole pole tu, yeah.
Yeah, nakubaliana nawe kabisa kwamba kila changamoto huja na mafunzo. Yani for each challenge we face, it comes with a lesson. So kama umejifunza ni vizuri. So kitu ambacho ningependa kujua ni kwamba how has it been this Sunday? Kumekuwa na tofauti kwamba waumini wamekuja wengi zaidi baada ya video yako, au mambo yamekuwa yale yale, waumini wamekuwa wale wale, ama kuna mabadiliko yote? Je, video yako ilikuwa na impact yote? Sijui Weezdom una lipi la kuongezea?
Okay, mi swali yangu ingine nataka kumuuliza ni hii story vile imetrend sana hivi, je, pastor amekutafuta hii wiki kukuuliza kuhusu hii issue, as in anaweza kuwa ameichukua vi negative ama ameichukua vi positive, like what's your pastor's reaction on this?
Leo ibada imekuwa nzuri sana, na kwa ajili ya ile video ambayo nilifanya nikiwakaribisha watu kanisani ambayo ilienda viral, ilitrend, tumekuwa na first timers 55 kanisani na nashukuru Mungu zaidi. Bado sijaongea na mchungaji siku ya leo, but natarajia nitaongea naye maybe Jumapili ijayo. So nashukuru Mungu tu sana sana sana.
Alright, umesikia yote kutoka kwa Nicah na bila shaka umeweza kupata kusikia kutoka kwa mchambuzi Weezdom. So kutoka kwangu kwenye Mseto 411 ambayo inakujia kila siku za Jumamosi kwenye Mseto Extra Radio Citizen saa 7 mpaka saa 10.
Yeah man. Sat.
Usikose kusikiliza Mseto Extra Radio Citizen, lakini cha msingi unaifuatilia kupitia kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Mseto East Africa. Subscribe and turn on the notification bell, na zaidi hapo share story iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Na kama unavyojua hapa ndo nyumbani kwa exclusive and the home of exclusive.
Yeah man.
Yako mengi yanakuja, ila kwa sasa tushamaliza.
Tushamaliza.
Wanasema corona ipo bro. Next time make sure kwamba unavaa mask eh.
Corona. Corona ni ngori.
Mask unayo?
Ah, wewe si umevaa. Mimi unajua nauza sura bado.
Salute.
Mawazo kibao yananisonga mie,